James, naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo na popote nitakapopangiwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Pendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine.
Vipaumbele tumevisikia kama ambavyo kiongozi wetu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo ameainisha wazi pale maeneo muhimu kabisa ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi kwa uangalifu mkubwa sana. Kazungumzia kuhusu swala la ukusanyaji wa mapato katika maeneo yetu, kwa maana kama mimi jimbo la Kigamboni, lakini pia amezungumzia swala zima la kuwasikiliza wananchi, kero zao, nini wanakabiliwa na matatizo gani, ili tuweze kuzifanyia kazi na kuweza kuzitatua. Lakini pia vile vile swala la ulinzi na usalama, kumekuwa na changamoto mbalimbali zinazojitokeza za ulinzi na usalama, wizi na vitu vya aina hiyo, pia limeonyeshwa msisitizo. Lakini kuna miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inaendelea kwenye maeneo mbalimbali, nayo tunapaswa kuiangalia kwa ukaribu zaidi kuhakikisha kwamba inafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hivyo kimsingi kabisa ni hayo maeneo muhimu kabisa ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi. Sasa nasi tumeahidi kwamba tutayafanyia kazi kwa nguvu kubwa kabisa na kwa uaminifu mkubwa kabisa, lakini tukiwaomba wananchi katika maeneo ambayo tunaenda kuitumikia serikali kutuunga mkono, kushirikiana nasi ili tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunatakiwa kuwa wote tuwe kitu kimoja ili kuweza kufanikisha maendeleo katika eneo husika na kuweza kuleta ile tija ambayo kama serikali inataka kuiona.
Jambo la mwisho kabisa, tuwahakikishie vijana wa Tanzania kwamba tunakwenda kuwa mabalozi wazuri katika jukumu hili la uongozi, na hivyo bila shaka yoyote vijana watoe ushauri wao, watoe ushirikiano wao ili tuendelee kujenga imani kwamba vijana wa Tanzania wanaweza. Ni kweli kwamba Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ametoa hadidu na ameeleza baadhi ya mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi, ikiwepo swala la mapato, swala la ulinzi na usalama, swala la usafi, swala la usimamizi wa miradi. Lakini nataka niwatoeni mashaka. Nikifika Ubungo nitashirikiana na viongozi wa Ubungo kujua, kwa sababu serikali ilikuwepo, ipo na inaendelea kuwepo. Ipo mipango ya serikali namna ya kukabili uhalifu ambayo imeshapangwa. Jukumu langu ni kwenda kushirikiana na wenzangu pale walipofikia, kuongeza nguvu zaidi ili kuendelea kudhibiti ili wimbi la uhalifu ambao linaendelea kutokea katika maeneo ya Ubungo na maeneo mengine hapa nchini.